Mfahamu Mtakatifu Olimpia. Kila ifikapo Disemba 10 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Olimpia. Olimpia alizaliwa Konstantinopoli nchini Uturuki katika karne 4. Wazazi wake walikuwa matajiri na wenye madaraka katika mji wa Konstantinopoli. Olimpia alifiwa na wazazi wake akiwa bado mdogo. Hivyo alilelewa na mwanamke mmoja mwadilifu na mwenye busara. Olimpia alirithi mali nyingi za wazee wake. Hivyo alikuwa msichana tajiri. Vile vile alikuwa na tabia njema na umbo la kupendeza sana. Hata Mtakatifu Gregory wa Nazianze alimuita kielelezo cha wema. Aliolewa na mwanaume mmoja aliyekuwa mkuu wa mkoa. Bwana huyu alikuwa mkorofi. Hata hivyo, wiki tatu baada ya kumwoa Olimpia akafariki. Watu wengi wenye vyeo walipenda kumwoa, hata Kaisari mwenyewe alimshawishi sana akubali kuolewa na ndugu yake, lakini Olimpia aliwakataa kabisa. Mfalme aliamua Olimpia awekwe chini ya mlezi ambaye atamuongoza na kusimamia mali zake mpaka atakapofikia umri wa miaka 30. Kazi hiyo alimpa mkuu wa mji wa Konstantinopoli, Uturuki. Mlezi huyo alimzuia Olimpia asiende kanisani wala asionane na askofu mkuu wa mji huo. Basi Olimpia alimwandikia barua Kaisari akimshukuru kwa kumwondolea mzigo wa kusimamia mali zake. Akatoa wazo ya kwamba afadhali aigawe mali hiyo kwa kanisa na kwa watu masikini. Basi Kaisari alimrudishia Olimpia usimamizi wa mali yake. Aliporuhusiwa kujitegemea tena, aliamua kuishi maisha ya sala na matendo mema, kuitumia mali yake kusaidia watu masikini. Askofu mkuu wa Konstantinopoli alimpa nafasi kwenye nyumba ya wanawake wenye nia ya kujitoa kumtumikia Mungu. Kule Olimpia alishirikiana nao kushona, kutengeneza na kufua nguo za kanisa. Yohane Chrysostom alipowekwa wakfu kuwa askofu mkuu wa Konstantinopoli, yeye naye alimheshimu sana Olimpia kwa ukarimu wake kwa masikini. Hata hivyo, alimshauri asiwafanye maskini wamtegemee, bali awasaidie kubadili hali yao ya kiuchumi wajitegemee wenyewe. Askofu Chrysostom alipofukuzwa Konstantinopoli na Kaisari, Olimpia na wale wanawake wengine walianza kuteswa. Olimpia alikamatwa akishitakiwa kwa uongo ya kwamba alizichoma moto nyumba za serikali. Akahukumiwa na kupelekwa uhamishoni. Askofu Chrysostom alimwandikia Olimpia barua 17 kwa nyakati tofauti ili kumfariji na kumtia moyo. Olimpia alifariki dunia mwaka 408 akiwa na umri wa miaka 40. Aliheshimiwa sana katika nchi za Ugiriki, Uturuki na Mashariki ya Kati. Hata watoto wengi wa kike walibatizwa na kupewa jina la Olimpia. Naam, mtazamaji wa Injili ya Furaha Online TV, yapo mengi ya kujifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Olimpia, na mengi tunaweza tukajifunza kupitia maneno katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 aya 19 hadi 20, ambayo nayo inasema, msijiwekee hazina yenu hapa duniani, bali jiwekeeni hazina mbinguni, ambako nondo na kutu hawawezi kuiharibu, wala wezi hawawezi kuvunja na kuiba. Mtakatifu Olimpia, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.